Mara ya mwisho Simba kupata ushindi dhidi ya Yanga ilikuwa ni 2019. Mara baada ya hapo Yanga imekuwa ikijipigia tu Simba pindi wanapokutana, na safari hii kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba akiwa mwenyeji wa Yanga Aprili 16. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, amesema haikubaliki. Amekuja na waraka ambao unasomeka hivi: hatufurahi kuifunga uto, ila tunahitaji ushindi dhidi yao ili tuwafundishe status yao. Huwezi kufurahia kuifunga timu iliyoizidi kila kitu. Huwezi kufurahia kuifunga timu iliyo chini kwa level zote za kimpira, FIFA, CAF, CECAFA. Huwezi kufurahia kuifunga timu ambayo kushiriki kwake Super League mpaka waombewe na waziri. Tunahitaji Aprili 16 ni heshima tu, ili wajue sisi ni wakubwa wao. Baba anapomchapa mwanaye sio kwamba anatafuta furaha, bali anatengeneza heshima nyumbani. Kwa level tulionayo Simba, hatupasi kuzoelewa na timu za humu ndani. Aprili 16 ni siku ya kuweka sawa heshima yetu. Tunaenda kumkumbusha kuwa sisi ndio tuliwafunga 6 na sisi ndio tuliwafunga 5 na sisi tuliwafunga 4. FDQ anasema nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally kuelekea mechi ya Simba na Yanga Aprili hii 16, Jumapili hii. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.